Mahakama Kuu Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi itatoa uamuzi wa pingamizi la Mbowe na wenzake wanaokabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi wakituhumiwa kujihusisha na vitendo vya ugaidi Jumatatu Septemba 6, 2021. Mbowe na wenzake wanapinga hati ya mashtaka yanayowakabili wakidai kuwa ina kasoro za kisheria na hivyo wanaiomba mahakama hiyo itupilie mbali mashtaka hayo. Katika pingamizi hilo, pamoja na mambo mengine, wakidai kuwa sheria ya ugaidi ambayo wanashtakiwa nayo haijafafanua viambato vya kosa la ugaidi na kwamba upande wa mashtaka haujazingatia masharti ya lazima ya sheria hiyo ambayo ni kueleza kusudio la vitendo vya ugaidi ambavyo washtakiwa wanatuhumiwa kuvitenda. Hata hivyo, mawakili wa serikali wakiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Robert Kidando wakijibu hoja za utetezi za pingamizi hilo leo Ijumaa Septemba 3 mwaka 2021 wamepinga vikali pingamizi hilo wakidai kuwa hoja zao hazina mashiko. Wamedai kuwa hati ya mashtaka iko sahihi na haina kasoro hizo zinazodaiwa na upande wa utetezi, wakisisitiza kuwa sheria haina kasoro na kwamba hati ya mashtaka imekidhi matakwa ya kisheria ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa ambazo zinawawezesha washtakiwa kufahamu makosa wanayoshtakiwa nayo. Hivyo wameiomba mahakama itupilie mbali pingamizi hilo ili kesi hiyo iendelee kusikilizwa katika hatua ya awali. Baada ya kusikiliza hoja za pande zote, Jaji Ekinaza Luvanda anayesikiliza kesi hiyo aliighairisha hadi Jumatatu kwa ajili ya uamuzi wa pingamizi hilo la washtakiwa. Serikali inawakilishwa na timu ya mawakili wa serikali watano huku upande wa utetezi ukiwa na mawakili zaidi ya 14 wakiongozwa na Peter Kibatala. Washtakiwa hao wa kwanza ni Halfan Bwire Hassan, wa pili ni Adam Hassan Kasekwa, watatu ni Mohamed Abdullahi Ling'wenya na wanne ni Freeman Aikaeli Mbowe.